Tutawapa pamoja na guideline, kanuni. Utakapokuwa umeenda nje ya kanuni, kama sio kukosa kabisa, tutapunguza kile kiwango cha zile hela ambazo hazikutumika kutokana na utaratibu ambao umeainishwa. Na nasikia mkataba huu utakuwa unapeleka hela hizo kila mwezi kuhakikisha kwamba matatizo ya mishahara kwa wachezaji kwa sehemu ya klabu nyingi ambazo ndio tatizo kubwa yatakuwa yameondoka. Hii maana yake ni kuwa klabu itakayoshindwa kuwasilisha hesabu za matumizi ya fedha zilizopita, kama nilivyosema, haitapata mgao au kupunguzwa kwa kiwango kile ambacho hakikuweza kuwa accounted, kwa sababu ni sehemu ya matakwa ya kanuni ya leseni za klabu, club licensing regulations. Fedha za udhamini huu zimeelekezwa kwenye maeneo maalum ambayo ni mishahara ya wachezaji, usafiri wa timu, matibabu ya wachezaji kwa maana pamoja na bima, pamoja na kambi. Hizi si fedha kwa ajili ya usajili wa wachezaji au kulipa madeni. Kwa maana hii, sio kwamba klabu inaingia ligi kuu inategemea udhamini ambao umetafutwa na TFF au bodi ya ligi. Tutafanya utaratibu wa kuweza kuzisaidia vilabu vile vitakavyotaka kuweza kuwasaidia kupata wadhamini, lakini msaada wetu ni kuhakikisha kwamba wao wanakuwa na secretariat ambayo ina utaratibu mzuri, hata hela za wadhamini wale wengine zitakapokuja ambazo zitafanyia mambo mengine. Kwa maana hiyo, naelekeza bodi ya ligi kuandaa mafunzo kwa wahasibu wa vilabu vyote, kwani malipo ya fedha ya udhamini kuanzia msimu ujao yatafanyika kwa njia ya mtandao, online payment. Hili si jambo la utani. Kwa wale watakaoshindwa, maana yake watakuwa wamejiondoa wenyewe kwenye safari yetu ambayo tunaianza, safari ya mafanikio. Pia TFF tumeanza kutumia kitengo chetu cha masoko kama nilivyozungumza, kitavisaidia vilabu kuweza kutafuta wadhamini. Moja ya eneo tunalotilia mkazo ni klabu kwanza kuwa na hesabu za fedha zilizokaguliwa, kwani hiyo ni moja ya njia ya kuifanya klabu kuaminika. Lakini pia kama nilivyozungumza, ni sharti la club licensing kwamba kila kabla ya kupata license kwa msimu unaokuja kuwasilisha mahesabu ambayo yamekaguliwa. Nimalize kusema kuwa TFF itaenda kushirikiana na wadau wake wote ikiwemo serikali. Kama mlivyosikia, serikali yetu nayo imeahidi na imezungumza kwa kupitia Mheshimiwa Rais wakati analihutubia Bunge kwamba wataanza kuzisaidia gharama za timu za taifa, lakini pia wadhamini wakiwemo Azam na taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Niwatakie mchana mwema. Mwenyezi Mungu atubariki. Amen.
Asante sana Rais wa TFF ndugu yangu Wallace Karia, Katibu wa TFF Wilfred Kidao, Mwenyekiti wa bodi Mgosi Steven Mnguto, na katibu CEO wa bodi ya ligi ndugu Almas Kasongo, pamoja na wadau wote wa soka na michezo nchini Tanzania na waandishi wenzangu wa habari, hasa pamoja na wale wenzetu wa Azam Media. Leo ni siku ya furaha kwetu. Kwa kweli tumeshukuru na tunafurahi sana kwamba hatimaye tumefika katika kiwango hiki, kiwango cha maendeleo makubwa nchini Tanzania, hasa katika upande wa soka. Ndugu waandishi wa habari, Azam Media Limited inapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wote wa michezo, hasa soka nchini, hasa wale pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, vilabu vya soka kwa kuwa pamoja katika kipindi cha maendeleo ya soka kwa karibu miaka 8. Miaka 8 kwetu tunachukulia tangu pale ambapo Azam Media ilianza kuchukua Kupata rights za kutangaza mpira huu. Historia ya Azam kuingia kuchukua rights za mpira kwa kweli ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hapo nyuma hakuna ambaye alikuwa tayari kuiona ligi ya Tanzania akaichukua akaiona kuwa na thamani yoyote. Kwa hiyo tulianza kwanza tukapewa rights, tulipofungua television yetu tukaenda moja kwa moja TFF, ilikuwa rahisi, hakuna aliyekuwa tayari kubidi. Tulikwenda tukawaomba na tukashukuru TFF kwamba walikuwa tayari kuungana na sisi, wakatupa mkataba wa kwanza wa miaka 3. Tukamaliza vizuri. Tukarejea tena tukapewa miaka mingine 5. Ndio ile 5 ambayo inafanya jumla ya miaka 8. Sasa tunashukuru TFF kwamba wametupa dhamana nyingine ya miaka mingine 10. Tangu mwanzo dhamira yetu imekuwa ni kuendeleza mchezo wa soka Tanzania, na kwa namna ya kipekee tumefanikiwa sana katika kusaidia kuongezeka kwa kiwango cha soka letu na kuendelea kuimarika kwa miundombinu ya soka nchini Tanzania. Hatua ambayo tunafikia mpaka sasa vilabu vyetu vinacheza robo finali ya ligi kubwa kabisa barani Afrika, inatufanya sisi kila tunapofikia hatua hiyo kujiona katika hali ya furaha kubwa. Na kama alivyozungumza Rais kwamba sasa baada ya kwamba tumeingia katika kuwezesha kupeleka timu 4 katika ligi ya bara Afrika, sasa hii iwe kama ni hali yetu ya kawaida. Na sisi tunadhani pia kwamba kwa kufanikiwa na kuingiza kiasi hiki cha pesa ambacho kitasaidia kuimarisha vilabu vyetu, bila shaka hatua hiyo itaweza kuimarika bila shaka yote. Dhima yetu kama taasisi ni kukusudia kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kukuza mchezo wa soka na kupanua wigo wa ajira Tanzania. Kama ilivyoelezwa leo hii na shirikisho la soka TFF, Azam Media Limited imeamua uwekezaji wake. Azam Media Limited imetanua uwekezaji wake na kufikisha kiwango hicho cha fedha cha bilioni 225.6 kwa mkataba wa miaka 10 ijayo. Hiki si kiwango kidogo, kwa kweli ni kiwango kikubwa cha pesa. Na hatukusema tumeweka tu kwa sababu tumesema tuweke kwa maana hiyo. Rais amejaribu kutoa kuelezea kwa kirefu kiasi gani hicho kiwango cha pesa kitaweza kutumika. Lakini sisi tunadhani kwamba sasa hivi baada ya hii miaka 8 na hali nzima ilivyoonyesha ya soka letu nchini, tunadhani hiki ni kiwango ambacho thamani ya ligi yetu inatimia. Na ndio maana tumefikiria kwamba wakati umefika kuweza kuweka thamani halisi ya mpira wa nchi yetu ambao utaweza kulinyanyua soka letu kwa kiwango kinachostahili. Hatuna shaka kiasi hiki cha uwekezaji kitatupa nafasi ya kuendeleza jitihada zetu za kuimarisha vilabu vyetu na kuongeza ushindani utakaowezesha kuifanya ligi yetu kuwa miongoni mwa ligi tatu bora barani Afrika. Hatutaki kuwa katika nafasi ambayo umeizungumza ya 8. Matarajio yetu kwamba tutakapomaliza hiyo miaka 10, ligi yetu itakuwa inazungumzwa sana. Wachezaji wetu watakuwa wamepata wigo mkubwa. Na tunataka kuanza kuonekana wachezaji wetu sasa wasiwe tena ni mmoja mmoja. Kuna Samatta tu ambaye yupo Europe peke yake na wengine wengine wako hapo. Hapana, tunataka tuonekane kawaida, na tuna uhakika kwamba kiwango hiki cha pesa ambacho tukikiweza kitatimiza azma hii ambayo tumejiwekea. Miaka 8 iliyopita haya yasingewezekana kama si utayari wa shirikisho la soka na TFF na Azam Media kuingia katika makubaliano yale ya awali ambayo yamesaidia kufanya mageuzi makubwa katika mchezo wa soka. Na kama tulivyosema, Azam Media sasa haina jingine bali inasema kwamba kazi iendelee. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa TFF na vilabu vya soka, sasa nichukue fursa kuainisha maeneo muhimu ambayo kama Azam Media Limited tunalenga katika kuhakikisha dhamira yetu ya kufanikisha mpango huu mkubwa na kuweka soka letu katika kiwango kikubwa. Kwanza kabisa ni mgawanyo wa mapato. Kwa kuzingatia umuhimu wa ushindani na thamani ya soka, Tumekubaliana kwamba 67% ya fedha hii ambayo tumeitangaza leo itakuwa malipo ya kila msimu katika mkataba huu kwa vilabu moja kwa moja kwa timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu. Kwa hiyo 67% ya kiwango hiki cha pesa ambacho tumekieleza kitapewa vilabu ambavyo vinashiriki katika ligi kuu. Kwa mfano, katika msimu wa mwaka 2021 2022 Azam Media Limited itatoa shilingi bilioni 12 huku kilabu zikipata shilingi bilioni 8. Na sehemu ya fedha zitakazosalia zitasaidia maendeleo ya soka, TFF na bodi ya ligi kuu, yani TPLB. Fedha hizo zitakuwa zikiongezeka msimu hadi msimu. Katika msimu wa mwaka 2022 2023 fedha zitakazotolewa ni shilingi bilioni 13.2 huku timu zikipata shilingi bilioni 8.8. Kwa hiyo mtaona kwamba kwa kweli mipango ipo ili kuhakikisha kwamba kwanza vilabu vipo katika hali nzuri na vile vile ushindani unazidi kuimarika jinsi msimu hadi msimu. Kwa hiyo katika kipindi chote cha miaka 10 tutahakikisha kwamba kunakuwa na hatua zinazoonekana za maendeleo dhahiri za kuhakikisha kwamba ligi inaimarika, mashindano yanaendelea na vilabu vinakuwa bora zaidi. Fedha zitaendelea kuongezeka kwa kila msimu na msimu, na mwisho wa mkataba mwaka 2030 2031 Azam Media Limited itatoa shilingi bilioni 28, na wakati huo timu zote kwa ujumla zitapata takriban shilingi bilioni 19. Bilioni 19. Halafu vile vile tutakuwa na kile ambacho tunakiita bonus kwa klabu za ligi kuu. Ili kuifanya ligi iwe ya ushindani mkubwa, Azam Media Limited imeweka bonus kwa kila nafasi ya msimamo wa ligi kila timu inavyokuwa inapata. Mathalan, kwa msimu mitatu ijayo, yani 2021 2022 mpaka 2023 2024, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara atapata shilingi milioni 500 kwa msimu. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 250. Mshindi wa tatu atapokea shilingi milioni 225 na mshindi wa nne atapokea shilingi milioni 200. Ni dhahiri kwamba ile ari ya kuona kwamba huchezi tu kwa sababu unacheza, unaumia, unaingia katika hali hii, inakuwa ni kupoteza muda, lakini unahakikisha kwamba unapigana kwa sababu hatimaye kuna zawadi kubwa ambayo unategemea kwamba utaweza kuvuna endapo utafanikiwa vizuri. Fedha hizi zote zitakuwa zikiongezeka kila msimu, na ndio maana msimu wa 2028 29 mpaka 2030 31 bingwa atakuwa akipata shilingi milioni 700 kwa msimu. Mshindi wa pili shilingi milioni 325 na mshindi wa tatu milioni 275 na mshindi wa nne shilingi milioni 250. Tunaamini kuwa vilabu hivi vinne ndizo zitakuwa zinashiriki katika michuano ya kimataifa kutokana na nafasi zitakazotolewa na CAF. Kwa hiyo zinahitaji maandalizi mazuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, kuweka kambi nzuri, kusafiri na mambo mengine yatakayoruhusu maandalizi ya soka nchini. Kama tulivyosema, sasa mategemeo yetu ni kwamba baada ya kuanzia msimu mwaka huu tutakuwa tuna timu 4 zinashiriki katika ligi ya Afrika. Hivyo ndio matarajio yetu, na ndio maana unaona kwamba hata katika mgao wetu wa zawadi hizi za fedha ambazo tulikuwa tunatoa kwa sababu umeshinda, utakuwa unapata ili kuweza kuimarisha na kuweza kuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Continental Football. Bonus hiyo haitaishia tu kwa timu hizo nne. Anyway, kila nafasi kutakuwa na bonus yake kuanzia msimu wa mwaka 2021 22 mpaka mwaka huo wa mwisho wa miaka 2023 24 na hadi mwisho katika kipindi chote cha miaka hii 10. Maana yetu hapa ni kwamba katika timu zote hizi za ligi tutahakikisha kwamba angalau kila timu inapomalizika msimu anapata chochote kulingana na nafasi ambayo atakuwa anapata. Kwa mfano, nafasi ya sita katika msimu hii ya mwanzo ataweza kupata shilingi milioni 65. Mshindi wa sita. Mshindi wa tano, mshindi wa tano, mshindi wa tano. Mshindi wa sita anapata shilingi milioni 60. Mshindi wa saba atanyakulia shilingi milioni 55. Mshindi wa nane atapata milioni 50. Mshindi wa tisa anapata milioni 55. Mshindi wa tisa anapata milioni 45. Mshindi wa 10 shilingi milioni 40. Anayeshika nafasi ya 11 milioni 35. Nafasi ya 12 milioni 30. Nafasi ya 13 milioni 25. Halafu kuna yule ambaye anacheza playoff katika ile hali ya kutaka kwamba ndio hivyo anapigana, ama atabaki au atadodoka, na yeye pia ataweza kupata bonus ya shilingi milioni 20. Pia bonasi hizi zitaongezeka kila msimu katika kipindi chote cha hii miaka 10. Lengo la Azam Media Limited kutoa bonasi hizi ni kuhakikisha kwamba vilabu zina uwezo wa kusafiri vizuri, kuwalipa wachezaji wake mishahara na kuweka kambi katika maeneo yenye hadhi kama nilivyozungumza, na ndivyo hivyo Rais ameelezea hapa. Na ndio maana kumewekwa utaratibu wa jinsi gani hii hela itakuwa inatolewa kwa vilabu na wote wahusika. Itakuwa tu si kupeana kiholela, kulikuwa na utaratibu ambao kwa kweli tuna uhakika kwamba huu ukizingatiwa, na maneno ameyazungumza vizuri Rais kwamba hawatakuwa na mchezo, hawatatia utani, haitakuwa masahara, itakuwa ni shughuli ambayo imepangika kwa sababu kuna dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba hatimaye soka letu nchini Tanzania linaimarika. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa TFF na viongozi wa soka, eneo la tatu ambalo ningependa kulizungumzia ni ushirikiano wa wadau wote wa soka nchini. Azam Media Limited tunaamini kuwa shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na wadau wengine kama vile bodi ya ligi na serikali watatupa ushirikiano wa kutosha ili kukamilisha nia yetu hii nzuri ya kuendeleza mpira wa miguu nchini Tanzania. Haya yatawezekana ikiwa tu mambo kadhaa yataweza kutimilizika na yataweza kuzingatiwa katika kipindi hiki cha miaka 10. Kwanza ni kuzingatia kanuni za ligi kuu ambazo ameelezea vizuri kabisa Rais. Swala la kuzingatia kanuni ni jambo muhimu. Zimeandikwa, zipo, zitekelezwe. Mimi nisingependa kuongeza, ninachozungumza ni kwamba zikitekelezeka, zikitekelezwa kwa wajibu zinavyostahili, mambo yatakwenda vizuri, kutakuwa hakuna anayelalamika, kutakuwa hakuna kuchezeana, kutakuwa hakuna utani, itakuwa ni kazi inaendelea. Kuwepo kwa ushirikiano kutoka serikalini pamoja na vyombo vya habari vya ndani. Sisi tunadhani kwamba ushirikiano wenzetu wa vyombo vya habari ni mkubwa na tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi kwa kweli tuna ushirikiano mzuri sana, na ndio maana hata leo hapa halaiki imekuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunataka ushirikiano huu uendelee, na vile vile mshikamano wetu na taasisi nyingine na hasa za serikali uwe katika kiwango cha juu. Kwa kufanya hivyo, udhamini huu ambao tumeuweka utakuwa na maana kubwa sana. Kuepuka mabadiliko yanayoweza kuchochewa na utashi wa kisiasa. Maana yake hapa ni kwamba tungependa tu mchezo uachiwe, shughuli ziendelee, kanuni zifanye kazi na sheria ziimarike ili tuweze kupata matunda yanayostahili. Kuimarishwa kwa mfumo wa usimamizi wa fedha na kuwasilishwa kwa mrejesho wa matumizi ya fedha. Rais amezungumza vizuri hapa kwamba ukishindwa basi hali itakuwa hivyo. Sisi tusingependa kuingia huko kama broadcaster, lakini tunaunga mkono juhudi hizo, kwa sababu bila hivyo hiki kiwango kikubwa cha udhamini ambacho tumekiweka kitakuwa hakina maana yoyote. Kuhakikisha fedha zinazotumika kwa malengo mahususi ya mkataba huu. Tumeelezea Na matarajio yetu ni kwamba kiwango hiki cha pesa ambazo tunakitoa kitaweza kutumiwa hasa kwa azma ambayo imewekwa. Mamlaka husika zinasimamia ipasavyo udanganyifu na upokwaji wa haki za matangazo kwa wamiliki wa mitandao na kebo nchini. Nafikiri hapa Rais alishagusia, lakini tungependa kwamba kila kitu kifanyike kuzingatia hali halisi, kwa sababu unajikuta kwamba tumetoa kiwango kikubwa cha pesa kwa matarajio yanayostahiki, kwa matarajio ya kutoa huduma na kuhakikisha kwamba na sisi tunaendesha biashara yetu kama inavyotakiwa, lakini kuna watu ambao wanafanya mambo yao kinyemela na hakuna hatua zinazochukiwa dhidi yao. Tumelifanya jambo hili kuwa bayana na kuwa public ili watu waelewe. Nia yetu ni kwamba sote tuzingatie sheria na kanuni, ziwe sheria za nchi, ziwe kanuni za kazi za kufanya, zishikiliwe kikamilifu. Rais ameelezea hapa kwamba karibuni itatangazwa hata rights za wale ambao watachukua utangazaji wa radio na kuondoa kila mtu tu anaingia anatangaza. Sisi kwa upande wa television kulikuwa na watu wanakuja kwenye mpira pale wanachukua, sasa hivi wana mobile phones ambazo zinaweza, unakuta watu wamestream bila nini na hakuna chochote ambacho watu wamefanya. Kwa kweli tungependa watu tuheshimiane, tukidhi sheria zilizopo. Hivyo ndivyo ilivyo duniani. Tusifikiane tena kuchukuana na wenzetu wa vyombo vya habari, kupelekana mahakamani, kuanza kufuliana kesi, haina maana, kwa sababu unajua wajibu uliopo. Tekeleza wajibu wako na kila kitu kiende, ili iwe mafanikio yanayostahili yaweze kupatikana. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa TFF, wadau mliopo hapa, eneo la nne na la mwisho ni kuimarishwa ubora wa matangazo ya Ligi Kuu. Azam Media Limited tunaahidi kuwa tunakwenda kuongeza ubora katika matangazo yetu. Mpango huu mkakati wa miaka 10 ijayo utashuhudia uwekezaji na uimarishaji wa maeneo yafuatayo: kuwekwa miundo mbinu pamoja na taa ili kuwezesha mechi za usiku katika baadhi ya viwanja nchini. Kazi hiyo tumeshaanza na matarajio yetu kwamba tutaweza kuweka taa katika maeneo mbalimbali na viwanja kadhaa ili tuweze sasa kutangaza na mechi za usiku. Kuimarishwa miundombinu yetu ya ndani na kuwa na vifaa bora na vya kisasa zaidi za watendaji wa weledi na maarifa katika soka. Maana yetu hapa ni kwamba tutaweza kuinvest zaidi kwa wafanyikazi ili tuhakikishe ya kwamba kile ambacho tunakitoa, tunachotangaza kiwe katika kiwango cha juu kinachoendana na kiwango cha pesa ambazo tumekitoa. Kwa kweli tunapokuwa tunatangaza tunasema kwamba tumetoa kiwango hiki cha pesa cha zaidi ya bilioni 225.6. Hiki ni kiwango ambacho tunakitoa TFF, lakini kuna kiwango kikubwa kabisa cha investment ambacho Azam itaweza kuingest katika shughuli yote hii katika kiwango cha miaka 10. Si kiwango kidogo, tutaweza kuimarisha na bila shaka watu wameshaona maendeleo yaliyopo. Hivi sasa sisi ni ligi hii ya Tanzania ndio ligi pekee katika bara la Afrika ambayo mechi zake zote karibu zote zinaonyeshwa. Hakuna pengine katika bara la Afrika. Wenzetu wa South Africa ambao ndio wanatukaribia sisi wanaonesha 65% ya ligi. Sisi mwaka huu, msimu huu unaomalizika, tumeonyesha karibu mechi zote kwa ubora mzuri tu, isipokuwa mechi mbili tu ambazo hatukuweza kuonyesha kwa sababu maalum. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba sasa tutaweza kuonyesha mechi hizo zote bila ya kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo investment ambayo tumeidhamiria kuiweka kwa kweli ni kubwa sana. Mbali ya hii, lakini tunahakikisha kwamba tupo katika kiwango cha aina yake. Na tunashukuru kwamba Azam Media Limited pia ndio pekee inyeweza kuonyesha mpira mzuri wa kiwango cha juu katika eneo lote hili la Afrika ya Mashariki. Nenda Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, na actually sasa hivi hata CAF wanapokuwa na mechi mpaka Kongo ambayo ni muhimu, wanatuomba sisi kwenda kui-televise, wanataka sisi kwenda kuiproduce. Kwa hiyo ni sifa ya Tanzania, sio sifa tu kwetu peke yetu.
Lakini tunapokwenda kule na wakikuta watu wa Kongomani wanakuta kwamba wanaofanya production ya hii mechi ni kutoka Tanzania, wanakubali kwamba sasa tuna dhamira kubwa zaidi. Vile vile tuna mpango wa kufunga mbao za kidijitali za matangazo za biashara katika baadhi ya viwanja nchini. Sasa hii itawapa nafasi wale ambao wanataka kufanya matangazo, kufanya biashara, wawe katika kiwango cha kisasa cha kuweza kutangaza matangazo yake. Kwa ujumla, kwa miaka hii 10 ijayo, tunaamini itakuwa ni ya kipekee kwa Watanzania, itakuwa zaidi ya burudani. Kama mnavyojua kwamba sisi tunajinasibu kwamba tunatoa burudani kwa wote. Kwa hiyo hii itakuwa zaidi ya burudani, na hakika hakuna atakayejuta, kwani tumejipanga kiasi cha kutosha. Uwezo wetu ni mkubwa, tuna ari kubwa, na tupo tayari sasa kuweza kufanya kazi na kuwafanya Watanzania waweze kufaidi matunda na creativity iliyopo na uwezo wa vijana wetu katika soka. Na matarajio yetu ni kwamba nchi yetu itaweza kwenda juu zaidi na kuwa miongoni mwa timu bora na hatimaye kuweza kuifikisha nchi yetu kuingia katika ile ndoto ambayo Tanzania wote wanataka kuiona. Siku moja timu yetu ya taifa iweze kushiriki katika mashindano makubwa ya soka, yaani kombe la dunia. Niwashukuru wote. Asanteni sana.